Naona vurugu kidogo imeshana. Jamani, wana Mwanza nawapenda sana, lakini sasa msitoe hizo eh. Mimi nipo, nitarudi baadaye, si ndio?
Diamond. Diamond.
Jumatatu hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli alikuwa Mwanza kuendeleza kampeni za uraisi mwaka huu 2020. Na kama ambavyo unafahamu ni kwamba burudani pia huwa inakuwepo. Miongoni mwa wasanii ambao wametumbuiza katika kampeni hizo ni pamoja na Diamond Platnumz ambaye alikuwa pamoja na vijana wake kutumbuiza mbele ya Mheshimiwa Rais na mgombea wa urais kupitia CCM. Alitumbuiza kama kawaida nyimbo zake, na kuna muda wakati anamalizia malizia akawa ameshuka chini kukutana kidogo na mashabiki wake na vitu kama hivyo, lakini akagundua kwamba kama vile kuna fujo ingeweza kutokea kwa sababu mashabiki walikuwa na hamu kwelikweli, na ulikuwa unaona jinsi ambavyo security ilivyokuwa ina jidhatiti kuhakikisha kwamba hakutokei mvurugano, mkanyagano wa hapa na pale. Then ndio hivyo akasema basi aishie hapo, na akawa anarudi. Na muda huo ngoma ambayo alikuwa anaitumbuiza ni ngoma iitwayo Moto, na hii ni ngoma ya Wawa Salej ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz. Wakati anaaga hivi, kamera zikawa zimerudi kwa Mheshimiwa Rais, akawa na kama anawaambia aje apande huku juu, Diamond aje. Then polepole ndo akawa ametumia mic kumwambia Diamond, Diamond njoo huku. Then Diamond kufika pale, kama ambavyo umeona hiyo clip, akawa kama anacheza kidogo hivi na rais, na rais naye aka respond. Then rais akamuonesha ishara kwamba anataka amvalishe ile kofia. Alafu ile kofia, sababu Diamond mwenyewe pia alikuwa na kofia nyingine ya hiyo ni cap ya njano, akawa ni mlinzi wake nadhani pale pembeni, akasema vua kwanza hiyo. Then rais akawa amemvalisha kofia na kumfungia kamba zake, kofia fulani hivi kama za macowboy. Well, hicho ni kitu kikubwa sana, na Diamond Platnumz ameshukuru kwa kuweka picha hii ikimuonesha akivalishwa kofia hiyo na Mheshimiwa Rais, na akaandika shukran sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kofia hii ina maana kubwa sana kwangu, lakini pia kwa vijana wengi wenye ndoto mbalimbali za mafanikio. Asante kwa kuendelea kutujengea miundombinu rafiki inayotuwezesha vijana kutimiza ndoto zetu mbalimbali. Hashtag mitano tena, hashtag acha kazi iendelee. Kwa hiyo ameweka pia na hiyo clip ya kuvishwa kofia na Mheshimiwa Rais. Naona Mbosso amecomment hapa, anamwambia hii picha itaishi na kudumu miaka mingi kwa vizazi na vizazi. Hongera sana bro, hii ni kubwa mno. Naona Dulla Makabila pia amemwambia kila hatua dua. Shilole anamwambia kiboko kabisa. Maarifa Big Thinker rapper huyo amemwambia rais amvesha kofia rais, real recognize real. Wengi wamecomment hapa na mashabiki vile vile pia wametia lao neno kwa hiki ambacho kimetokea kwa Diamond Platnumz kuvalishwa kofia hii na Mheshimiwa Rais, na kuonesha kwamba hii ni kofia ambayo amechukulia kwa uzito mkubwa. Ameshare vipande vifupi vya video kwenye Insta story akiwa amekwisha rejea nyumbani baada ya kutoka Mwanza, na anaiweka kofia hiyo katika ile kabati ambayo imejaa tuzo na vitu vingine vya heshima na kuandika safely home now, thank you again and again Mr. President for this heart. Kwa hiyo kofia hiyo nayo pia imejumuishwa kwenye lile kabati lenye tuzo ambalo lipo nyumbani kwake Diamond Platnumz. Well, hongera sana. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.